Ndugu yangu, unajua this is too much, lakini itaisha. Ni uchungu, ni uchungu sana, lakini itaisha tu. Lakini mimi nauliza, unajua there's time for everything. Kama kitu iko serious venye iko serious saa hii, mambo yaendi poa. Mwanaume wa mtu, mwanaume handsome anakula nyasi, anakula sijui anakula miti gani hii. Alafu mtu bado anaandika headline ati Charles and Ibrahim were killed and dumped in the river. Sasa unaandika hivyo ndio tukuwe na view, ndio tukuwe na haraka ya kuview, ama unaandikia nyanya yako? Charles and Ibrahim were killed and dumped in the river. Shame on you. Hiyo hata ungeandika God take care of Ibrahim and Charles. Simple like that. Tunge watu wangeona tu. Watu bado wangekuja tu wavivu. Instead of kutamani mtu akufe, unaandikia mtu eulogy ya kifo na ya kufa. Shame on you. Najua wewe huoni hiyo chungu, nyinyi huoni hiyo chungu mtu anapitia. Hiyo chungu mtu anapitia nyinyi muoni. Sisi ndio tunaona. And that's why naona chungu ukiandika stupid headline. Mimi I myself, mimi wengine pia waoni. Charles was innocent. The same way to Ibra was very innocent. Sasa hii nguvu yaenda kukuandika Charles and Ibrahim were killed. Killed, the meaning of killed. Were killed and dumped in the ocean. Sungejaribu hata kuandika Champe tried to witchcraft Charles and Ibrahim, but finally, finally God punished him. Just simple like that. Unajua ukiandika hiyo kitu na mimi na watch, alafu nasoma headline na watch, alafu naangalia headline. Alafu naona Ibrahim anakula nyasi. Naona Champe na macho kama mkundu ya macho yake yanakaa kama mkundu ya nguruwe. Bravo anasema amewin. Huku Dave na timu yake na so called director, producer, sijui editor, sijui macameraman wanaandika Charles and Ibrahim were killed and dumped in the river. Stupid, fuck you, pumbafu, stupid, stupid, pumbafu. Stupid, stupid, fuck you, stupid, pumbafu. That's what you are right trying to say. I'm not happy, my friend. Usione kama ninaongea hapa na I'm happy. Mimi sitaki upuuzi, my friend. Senior Dave is kampani yake ya Senior Dave TV is a global. Sio lazima andike headlines za kipumbafu kumbafu za kimajabu kimajabu ili watu wakuwe na hamu na gamu ya kuwatch hiyo kitu ya kuview. Hebu bwana umepata viewers. Hapa hakuna kitu nitaongelelea mbali na hii headline. Hiyo headline imeniudhi sana. Sikudanganyi. And I like the mentality of other fans. I like the mentality of some fans here. Some fans wanasema Charles can't die in Jesus name.
God bless you. Na Senior Dave yeye hawezi andika hivyo na timu yake. Na uta kama so called type chief. Hawezi andika hivyo. Yaani atamani tu mtu akufe. Yaani una furaha. Una furaha kama mtu anateseka. Si ndio? Siku moja itapata familia yako. Yes, one day itakuwa upande yako sasa, yako personal, not when someone, you alone. Usisahau ile msemo, kilichokuwa na mwanzo lazima kuwe na mwisho. Now mind your headlines. Mwenye anaandika hizo headlines na Senior Dave, mind your headlines towards your stupidity. Mind your headlines towards your stupidity. Huwezi tamani mtu akufe. You can't be happy when someone's going through a lot. Yes, najua wengine watakasema mimi sijafurahia na hiyo headline, ndio maana nimekasirika. So whoever writing those headlines, write them, write something ambayo umejua haita hurt someone, and write ukijua wewe pia one day ukiandikia message headline kama hizo na uko hai, what will you feel? Yeah.